Sisi ni wazee wa Ngendembwe, wazee wa bara na pwani, wazee wa ovyo, mafazaa.
Hapana, huo mzigo wangu nataka ufike complete. Yaani nataka wote mzima mzima, sitaki masihara kabisa mbele ya kazi hizo.
Ndio Mpemba kajichanganya kwa mgosi leo.
Yani hau samaki sijaleta, yani mfanya mchezo mchezo.
Asa amitulia.
Halio halio, nimekufahamu tayari, nakufahamu uzuri tabia zako.
Amitulia kama
Tuli, yani niache halio.
asa mgosi umejua vipi?
Halio, wewe tabia zako nazijua vizuri. Halio wewe hubadiliki, hubadiliki wewe halio, wewe vipi?
Asa kumbe ni mchakama.
Wewe kila siku unakaa hapa,
Basi mchakama akishafika mchakama maneno kibao mchakama mchakama.
wewe kila siku.
Mchakama ukishafika tu basi maswali yako nkibao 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 basi tutakuwa maswali ya Zanzibar huko kote huko. Bwana ongea kisha kuleta hapa. Kama nkabai kukosa, sasa ningeshachukua mimi simu ningeshaondoka hiyo bwana mgosi wewe mgosi ni mambo kujuana haya mjini hapa nishakosa kazi mimi.
Haya, hebu nitizame, hebu nitizame, una haya we?
Hai. Naona aibu.
We unakaa hapa unategemea kazi ya ukabaji? Hebu kwa nini hubadiliki wewe?
Basi.
Nimeenda kwetu Zanzibar, nimerudi, lakini bado unaendelea na tabia yako hiyo ya ukabaji. Hebu nitizame, nishakwambia nitizame.
Mgosi nishamaliza mgosi, si uende huko kwa unaenda mgosi.
We basi jishughulishe hali hiyo, fanya hata kazi. Wenzio wanafanya kazi, basi hata kabebe zege. Wewe una nguvu kabisa, wewe una nguvu kabisa wewe.
Mikono kubebea zege hii, mikono kubebea zege hii. Huko kwetu kwa ushoto hata tubebage mazege hatubebagi.
Haya, kakata vitunguu basi ndani kwa mama.
Sasa kwani wewe umekuwa mwanamke?
Hali hiyo badilika. Wenzio sasa hivi basi wanafanya mpaka kidigitali, wanaiba wizi wa kidigitali kwenye mitandao ya kijamii. Wewe bado unakaba kaba, tunatumia maguvu kukaba kaba tu.
Wewe kidigitali, wizi kidigitali wizi gani huwa? Huwa wizi gani? Mimi napoja sana wizi hapa nikumtia mtu kabai, ukimtia mtu kabai kisha mweka hapa namna hii. Unashuka kama alichokibeba kama msimu, kama nkabegi unakabeba unakakopoa namna hii unaondoka nako. Sasa rafiki yangu sasa wewe mgosi umekuja hapa, kwanza kunsema nsema nsema. Yaani bwana mgosi bwana wewe mgosi ushanikoseza hea. Ona kama simu hii hapa, ona umebana kasaka zuri kazuri haka. Bengi ondoka singe hea kubwa hii kabisa. Hii hea kutosha kabisa, ona kasimu kama haka.
Haya basi chukuaga. Haya chukua. Ushawahi kupata ujauzito wewe?
Basi Wapemba ndio mwanuzigi hapo.
Ushawahi kupata ujauzito?
Yaani hapo ni shida Wapemba mlipo nyinyi tu hapo. Yaani mwapenda kutoa vitu kwa imani eti oh. Yaani wewe umpe mimi simu yako mgosi, unipe simu ya bue bue tu, unipe simu wewe Wapemba nyie.
Utauponza.
Mgosi hapo ndo napoogopaga mimi.
Ah.
Hapo ndo napoogopaga mimi. Hayo masuala ya kuuponza hayo.
Unaogopa eh?
Nasikiaga sana vijana huko mjini huko kuuponza kuuponza. Habari hizo mimi sitaki.
Unaogopa eh?
Kama masuala ya wizi bwana mimi tu niache, lakini hayo masuala ya kuuponza bwana mgosi mimi hapana.
Ndo uache. Ndo uache.
Hapana, kwa sababu bwana mgosi sameheane.
Ah, basi twende nyumbani ukachukue.
Wapi?
Nyumbani.
Kwenu?
Ehe.
Wako wewe?
Twende ukachukue.
Wewe si Mpemba wewe?
Twende ukachukue.